Na mtazamaji, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kututunuku siku nyingine ya kuweza kukutana pamoja katika hiki kipindi ukipendacho cha Tubonge. Ni kipindi ambacho huwa kinakujia kila Jumapili kuanzia saa 2 hadi saa 3. Nina kikosi kizima hapa, Bwana Kiki na Bwana Salim. Hamjambo lakini?
Hatujambo.
Hatujambo.
Na mtazamaji, bila kupoteza wakati, wanasema katha sio katha wa katha, tuweze kuenenda moja kwa moja kwa mada ambayo tumepata kuandalia siku hii ya leo, ambapo tunakuuliza, je, ni nini kinachothaminiwa kati ya urembo asili na urembo wa vipodozi? Kwani ni jambo ambalo limekuwa tatizo sana kwa wanaume, na tafiti zinasema kwamba 52% ya wanawake, takriban
Naam.
52% ya wanawake hutumia vipodozi. Lakini sasa swali ni je, wanachokithamini sana wanaume ni kipi? Na ndicho mtazamaji tutapata kukiangazia siku hii ya leo. Naam, Salim, wanaume ni watu wanaopenda kutazama na kuona vitu ambavyo ni vizuri.
Naam, naam.
Lakini sasa swali ni je, ni nini hiki haswa wanachokithamini zaidi?
Ni kweli. Kwa maoni yangu mimi, wanaume ni viumbe ambavyo kama vile ulivyotanguliza kusema katika kufungua kauli yako ya kwamba wanavutiwa sana na kile wanachokiona. Na hawa wanaume hata wengi ambao tumezungumza na wao katika maeneo mbalimbali na katika matukio mbalimbali, ni kwamba inapofikia swala hili la urembo wa kimaumbile ama urembo wa kivipodozi, wanaume wengi, mimi nikiwa mmoja wao, naunga mkono sana huu urembo wa asili wa kimaumbile kabisa kabisa, kwa sababu urembo huu wa vipodozi ni kitu ambacho mtu amejibandika, si kitu ambacho kazaliwa hivyo au kaumbwa hivyo, ni kitu ambacho mtu amejibandika tu. Na wakati huu unaweza kuona hata kule mitaani jinsi ambavyo wengine wameruka mpaka katika hili jambo la vipodozi, mpaka wameathirika hata kiafya kupitia labda pengine mtu ataka kugeuza hata mpaka rangi ya mwili wake. Yeye kaumbwa pengine ni mweusi, lakini sasa anataka kuwa mweupe. Kwa hivyo akatumia mpaka mafuta na kemikali nyinginezo ambazo zimemwathiri kiafya. Kuna watu mpaka sasa wanatumia hela nyingi sana katika kutafuta matibabu ili kusawazisha hali hiyo, kwa sababu wamesalia na tatizo ambalo ni donda ndugu, tatizo la ngozi, kwa sababu ya ukoo kutumia vipodozi kupita kiasi. Kwa hiyo mimi naunga mkono sana upande huu wa urembo asili. Naam. Naam.
Kiki, nini haswa kinachokufurahisha kwa mwanamke?
Unajua kuna rafiki yangu alisema no matter how is a how.
No matter how is how.
Yes.
Fafanua.
Ndugu yangu hapa Salim amesema ya kwamba yeye anaunga mkono urembo wa asili.
Naam.
Na let me tell you the truth. Hakuna kitu mzuri kama kitu ambayo imetengenezwa. Wahenga walikaa chini wakakula, wakashiba, wakakunywa maji, wakasema ukiona vyaelea jua vimefanya nini?
Vimeundwa.
Vimeundwa.
Very very nice. Wakati unatoka kwa nyumba, mwanamke lazima akuwe na vitu zinaitangwa paraphernalia. Paraphernalia unajua ni nini? Vitu ambavyo zinafaa za kumtengeneza. Kuna mafuta ya mapua, kuna mafuta ya uso, kuna mafuta ya masikio, kuna mafuta ya nywele, magoti, mguu. Anapaka moja inaitangwa foundation. Yaani ukiangalia huyo mtu hivi unaona anakaa crystal clear. Kama ni maneno ya kope. Kope, unajua kuna wengine wanakuwa na kope nini confuse element. Ingine imeangalia north, ingine south, ingine east, ingine zingine zimelala chini mpaka ukimwangalia hivi unashangaa. What is going on? Wanawake hata ndani ya Biblia ni kama maua. Wanafaa kupendeza. Wewe umeona maua wewe? Maua inakuanga ime rangi. Mwingine unakuta huko na lips za black. No, you are not a smoker. You are not a smoker, but naturally speaking, natural yenye huyu anasema, you have a black lip like you ukuta. You just go buy a lipstick, put a lipstick, wekelea lipstick.
Naam.
Mwingine ana nywele huku zinakaa kama wale nini shimfu, unajua shimfu, wale master wa China.
Tueleze.
Naam.
Shimfu. Sasa unasema ati urembo wa asili. Urembo wa asili ni mpaka uache hizi vitu. Una trim hizo vitu zinakatwa zinakaa mzuri. Kope zako kama ni zile zinaenda hivi na hivi, zinakatwa unawekewa artificial. Unajua kuna artificial kope. Inaitwa digital kope. Unawekelewa. Ukiangalia huyo mwanamke hivi my friend. Na sitaki kuenda mbali mpaka kuna zingine, Zinaitangwa nini? Assets.
Acid ndio nini hizo sasa?
Assets behind the scene.
Ah ah.
Yes. Kama unakuta uko humble huko nyuma, you can lift yourself. No. I'm just saying, I'm just saying. If it can make your husband happy, just lift yourself. Including here, bonnet. Wengine wako na low self-esteem. You can go and lift yourself. So hii maneno ya kusema urembo wa asili, me I don't even, I tell you, you need to work on yourself. Yes, face lift, nose lift, everything lift. And you look good.
Lakini kuna katika hiyo hali ya kuvivisha visha, kuna viambato ambavyo vimo katika hivi vidude vya kujipakapaka vinavyochangia hata mwanamke kupata chunusi, wengine kuathirika ngozi zao.
Naam. Naam. Ndio. Naam, naam.
Hakuna.
Naam.
Si kwamba mimi ninakataana, lakini kwa kiasi tu Salim.
No. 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 No.
Kabisa.
Eh? Kwa kiasi tu, kwa sababu mwanadamu asipowekewa dhibiti, yeye hupita mipaka.
Wacha nikupatie examples.
Kabisa, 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 ni kweli.
Wacha nikupee examples. You know sometimes if you don't have money unaenda kununua mafuta ya chorochoroni huko, unaenda Akweni Kotek, unaenda kupikwa pikwa huko rangi kama kali unafanyiwa panel beating. You know, that is, we don't blame cosmetics because you are buying cheap cosmetics. Look the singers like Mariah Carey. Angalia watu kama kina Celine Dion. Angalia watu wameishi kina Tony Moen. Watu wasee lakini wamejiangalia. Unafikiria huyo mtu tu ati anakaa tu fua. Ni unaangaliwa. Unaenda daktari anakwambia your nose is getting old my friend. We need to renew it. Wana renew nose. Urembo wa asili unaona kama mimi meno yangu. Kuna meno moja imeenda north, ingine imeenda east, ingine imeenda nini creator.
Naam.
Unaenda daktari anakufinya hivi. Unawekewa klili, meno zinatengenezwa zinakaa laini. Ndio maana Mungu alitupatia akili na maarifa ya kukama up na vitu kama hizi. Kwani nani alitupea akili? Ni Mungu. And even some of these things, si ati urembo zote zinakuja na chemical, they are natural cosmetics materials.
Hivi ni kumaanisha wanawake wengi asilimia kubwa hawana uasilia, vile walivyo sivyo walivyo.
Naam. Wengi ambao wanaegemea sana upande ule wa kujipodoa, utakuta kwamba kwanza mtu alikuwa mweusi na kupitia vipodozi amejibadilisha rangi, amekuwa mweupe.
Nice.
Haya, mwingine utakuta kama vile Bwana Kiki alivyosema, utakuta kwamba maeneo yale ya kule nyuma hakujaaliwa.
Yes.
Sasa amekwenda amedungwa sindano, amefura.
Flat screen, flat screen.
Na haya matatizo tumeyaona, hata wengine utakuta kwamba upande
Ah.
Makalio gushi.
makaliogushi yale ya kubuni.
Lakini si inakaa mzuri, si iko sawa.
Ngoja nikueleze, ngoja nikwambie, siku hizi watu wanaelewa, watu wanajua kinachoendelea mbele.
Ukipatana nao kwa barabara utajua. You will not know nothing.
Kwa sababu hizo hizo dawa ambazo wanazitumia katika kufanya mambo kama hayo zinawaathiri mpaka waume zao.
Unajua lakini huwezi point.
Hilo ndilo jambo ambalo limegunduliwa na wale watafiti.
Wapi?
Limegunduliwa na watafiti, soma katika makala mbalimbali.
Those are cheap chemicals. Cheap, cheap. Cheap, cheap chemicals.
Kwa sababu zile sindano wanazodungwa ambazo zina dawa zitakazovimbisha yale makalio kupita kile kiwango cha kawaida cha kimaumbile, ni dawa ambazo kwako wewe mume zina athari, ikiwa ni mke wako zina athari kwako.
Na moja ya hizo athari ni kwamba zina viambato ambavyo ingredients, zina viambato ambavyo vina sumu ambayo inaathiri na hata kuleta
Halafu naam, naam kabisa,
I will ask you a very wonderful question.
ugonjwa wa figo.
yeah.
Yes. Everything in this world that is good has a cost, has a price. Yule ambaye amekunywa hiyo kitu, amekunywa akijua iko na price. I'm telling you. If you want to look good for a short while, unataka kufurahisha watu. Unajua hakuna haja uishi maisha mrefu, unaishi mpaka 125 miserable life. You can live 30 years na watu wakikuona sema, wow, look at that. Unapita hivi town watu wanasema look at that. Mume wako akitembea na wewe anasikia yeye ndio ndume. You know, kama Mungu amekupea uwezo ya kupatilisha hizi vitu, hata mimi. Ule nani wangu na nani eh? Shimunyuri. Shimunyuri akikuwa flat screen. No, no. No.
Flash screen.
Huku nyuma akuwa flat screen kama hii. Unaona? Akikuwa flat screen Collins, mimi tutakaa chini tufanye kama mkutano conference. Mwambie Shimunyuri unaona hapa. Hapa unaona mimi hakuna haja niende nikipipi. Unaona nikipipi hivi. So afadhali tu niache nikushughulikie. Tufanye hii symbiosis of kaniosis at least. Hata wewe ufike. You know?
Naam.
Alafu unajua katika jambo hilo la vipodozi, kitu ambacho pia Bwana Kiki nafikiri huelewi ama labda unakataa tu kukubali, ni kwamba hivyo vitu huwa vinafanya kazi kwa muda tu. Kuna wakati ukifika vitu hivyo sasa vinakataa mwili wa mtu yule mwenye kutumia. Unakuta sasa ile ngozi yake imeharibika, imechakaa chakaa, Labda pengine na mapaku mapaku, unakuta kama ni hayo makalio yaliyokuwa makubwa yamefura, sasa yamenyauka, hana tena ule urembo. Kwa hivyo kama wewe ilikuwa unavutiwa na hilo jambo, na kuambia sasa utakasirika maradufu kuliko jinsi alivyokuwa pale kabla hajaanza kutumia hivyo vipodozi.
Sasa hata ule unajua kitu moja ambayo hauelewi na nataka uelewe, Salim.
Naam, naam.
You know, you are just speaking about the consequences of cosmetics na mapotosi.
Naam, naam, naam.
I will tell you one thing.
Yeah.
Hii vitu ambayo unasikia ati watu wanasema ati iko na consequences, oh, ati utachanuka uso, ati oh, ati ngozi itatoka. Sijui hata kuna mwingine alisema tunaweza kupaka huku nyuma moja ikue kupa, ingine ikue kitoko. All I'm telling you is that life is short. YOLO, you only live once. Hiyo kitu nimeishi kuambia hapa. You only live once.
Once.
Na kama mimi naweza ambiwa ninaweza kuwa six pack nitolewa one pack.
Eh.
Yes? Ai, nikae hivyo kama miaka 10, kila mtu akiniona, kila mrembo hapa akiniona anasema wa la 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 la. Badala niishi for 50 years kama ni kila mtu akiniona na hata aniangalii. Si afadhali ya nini haiko for six pack. Wewe kwani ni nini wewe? Urembo lazima we do, beauty it must come at all cost. Maana marriage mingi zinavunjika kwa sababu ya lust. Ni kweli? Ukienda huko nje uone mwanamke yako si rangi ya tao. Unajua rangi ya tao ni nini? Mwanamke yako ni nini? Rangi ya 200 clean year. Sasa wewe unataka rangi nyeupe. Si uende mnunulie kale katembe hata pasi afikie. Badala umwache. Badala hata umwache.
Sasa hii inamaanisha kwamba ndoa hiyo ilijengwa katika
Yatakuja kuwa majuto baadaye.
Ache.
msingi mbaya.
Yatakuja kuwa majuto baadaye.
Si tawa zote mbaya. Si tawa zote mbaya.
Nakwambia kiki.
Si tawa zote mbaya. You people stop demonizing kwa nini hapa? Ati nini cosmetics?
Naam, turudi katika mada yenyewe.
Naam, naam, naam.
Nini anachokidhamini mwanamume kati ya urembo asili na urembo wa vipodozi? Na ndiposa mtazamaji, na kuomba ukapate kuingia katika mtandao @MBCI TV ama @CollinsMutune Facebook, ama pia unaweza tumia nambari iliyo katika runinga yako 0721 105105. Semezana pamoja nasi, changia, tueleze nini unachokidhamini, kwa sababu mwanamke kwa sasa wa kisasa hajakamilika pasipokuwa na hayo mambo ya kuwekaweka na kuvikavika, kujivishavisha mambo. Unakuta ni gushi gushi tu, si makalio ashakum, si matusi. Unakuta makalio yaliyoko si ya kweli, si nyonga, si nyonga.
Swali yenye mimi nakuuliza.
Naam.
Wanaona hawajakamilika pasipokuwa na nyonga nyonga hizo.
Swali ambao umetuuliza hapa ni nini ambacho sisi kama wanaume tunathamini?
Naam, naam.
Na hiyo ni swali ambayo unafaa tuache sisi tujibu.
Jibu.
You know, kuthamini ni kufanya nini?
Tupe jibu.
Kuthamini ni kufanya nini? Wahenga pia walikaa chini wakakunywa maji, wakakula, wakashiba na wakakaa chioni chini jua ikiteremuka.
Kuenzi.
Wakasema ya kwamba seeing is believing. What you see? What you see? Wewe ukiangalia pale nikwambie hiyo nini? Hiyo pon, hiyo put. Hiyo put ni ya kuwekwa ama ni ya ukweli? Hautajua kitu. But you will see it is nice.
Lakini sasa ili kuweka usawa katika jambo hilo, wahenga wenyewe pia wakaweka kidhibiti mwendo pale, wakasema don't judge a book by its cover. Na wahenga wale Waswahili nao wakasema uzuri wa nyumba si mlango.
No, we are not exactly you people you are judging. Nyinyi mna judge. Why are you judging those people?
Hapana, hatuhukumu. Kile ambacho tunasema tunajaribu kuweka kiasi katika haya mambo, kwa sababu ukiegemea upande mmoja sana utasababisha matatizo makubwa sana.
Mimi
Mimi nimewahi kuzungumza na rafiki zangu kadhaa ambao wengine wao hata si waokovu, wengine hata ni walevi tu na watu tu wa kiulimwengu, lakini wanasema inapofikia wakati wa ndoa, yeye akitaka kuoa hatachagua msichana aliyejipodoa podoa, atachagua tu msichana ambaye ana urembo wake wa asili.
hatajua nini? Wako wapi? Wako wapi? Where are they?
Lakini wakufanya starehe hizi na anasa anasa, wanaangukia wale walio na vipodozi.
Where are they? Where are they? Enda hata ile mashambani huko mwisho.
Naam,
Where are they? Hao wenye ambao ni natural. Where are they?
wako wanapatikana.
They are nowhere to be seen.
Naam, mtazamaji, tuingie katika pumziko kidogo, tutarejea na kuangalia ni sababu zipi hizi zinazochangia hawa wanawake kuweza kujivikavika na kujivishavisha hayo mambo ambayo ni vipodozi ambavyo si asili. Tuingie katika pumziko, tukirejea mtazamaji, tutapata kuingia katika kina kuhusu hili jambo.